Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Wakati mwingine tena, karibu kwenye The Training kutoka J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Sakata la mchezaji Feisal Salum limeenda baada ya miezi kadhaa kuwa gumzo kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye stori za soka hapa nchini. Sasa limemalizika rasmi kutokana na taarifa kwa umma ambayo imetoka leo kutoka klabu ya Young Africans. Na haya yote yameanza kujadiliwa wiki hii baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kutoa kama ombi kwa klabu ya Young Africans kumalizana na mchezaji Feisal Salum, ikiwa Feisal Salum kabla ya tamko hilo alikuwa tayari kwenda kupeleka shtaka lake CAS, na aliomba mashabiki, wadau wa soka ambao wanapenda talenti yake kumchangia, akaweka pale huduma ambazo zinaweza kufanikisha ukapata au akapata ule mchango wake. Sakata hili limedumu zaidi ya miezi mitano, unaenda mwezi wa sita hivi sasa tangu Feisal abwage, au tunaweza kusema miezi sita ambayo mpaka sasa Feisal hajaonekana kwenye kiwanja. Ameonekana mwezi wa tatu kupitia timu ya taifa ambapo ilipocheza na timu ya taifa ya Uganda. Feisal sasa rasmi tayari kurudi kwenye viunga vya soka au kurudi rasmi kwenye pitch na kutumikia dakika 90 ambazo alikuwa akizichezea Yanga kwenye msimu huu kwa mechi chache, lakini pia msimu uliopita ambapo Yanga ilipata mafanikio ya kupata ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mbali na hapo pia Yanga ilipata ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup na Ngao ya Jamii. Sasa leo Young Africans wameweka taarifa kwa umma ambayo vyombo vya habari vingi vilitegemea inawezekana siku ya jana au siku ya juzi ingetoka, wakiwa wanatoa taarifa tu kama tetesi kwamba Feisal Salum tayari amemalizana na klabu yake ya Young Africans. Sasa taarifa hiyo imekuja leo kwenye macho yetu kutokana na andiko ambalo limeandikwa rasmi, taarifa kwa umma, na pia imepostiwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya Young Africans ikisema kwamba taarifa kwa umma, uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umepokea ofa kutoka klabu ya Azam FC ya kumhitaji mchezaji Feisal Salum. Baada ya mazungumzo ya pande zote mbili na kwa kuzingatia matakwa ya kimkataba kati ya klabu na mchezaji, uongozi wa Young Africans Sports Club umefikia uamuzi wa kumuuza mchezaji huyo kwa klabu ya Azam FC. Mchezaji Feisal Salum ameuza kwenda Azam FC kwa dau ambalo halitawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Feisal ataungana na timu yake mpya baada ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamtakia kila la heri Feisal Salum katika majukumu yake mapya. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 8 leo Juni 2023. Young Africans Sports Club, timu ya wananchi, daima mbele nyuma mwiko. Hiyo ndio taarifa kwa umma au taarifa rasmi ambayo imetolewa na klabu ya Young Africans, ambapo tetesi zilikuja kama hivi. Wengi sana walitaka kufahamu labda Feisal ataenda wapi, lakini wakati Feisal mgogoro wake na klabu ya Yanga unaanza, wengi walikuwa wakiona hii picha mapema kwamba Feisal anaenda Azam, lakini kadri mambo yalivyokuwa yanaenda akahusishwa pia na upande wa mtani au mpinzani wa Young Africans Simba Sports Club. Tumeona hata mashabiki ambao walikuwa wakitetea kwa wingi sana kuhusiana na Feisal kama hafanyiwi vizuri na klabu yake ya Young Africans, wengi walikuwa mashabiki wa Simba, wengine mpaka wakiamini kwamba Feisal labda anakuja Msimbazi kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba, lakini imerudi kama vile ambavyo mwanzo wengi walikuwa wakifikiria kwamba anaenda Azam, na ndivyo ambavyo imekuwa.
Na hii yote imekuwa imetokea baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nilivyokuambia awali, kutaka klabu ya Young Africans kumalizana na mchezaji wao Feisal Salum. Pengine labda tamko hilo la rais alipokutana na klabu ya Young Africans lisingetoka, tungeshuhudia Feisal kwa pesa zile ambazo amechangiwa labda kufika kasi, na labda hii ingefika wapi zaidi, kutokana na vile ambavyo ulikuwa unaona huu mgogoro umeenda zaidi ya miezi 6 mpaka sasa. Tumeona mengi sana, mchezaji akiwa hajapata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu, kwa upande wake imetengeneza athari, lakini pia kwa Young Africans kukosa huduma ya Feisal Salum ambaye alikuwa ni wa muhimu sana. Tumeona mara kadhaa vyombo vya habari ambazo za kusemekana imekuwa ikihusishwa kutokana na kocha wa Young Africans kumhitaji zaidi Feisal kwenye kikosi chake na kutokana na ule mchango ambao Feisal alikuwa akiuonyesha kwenye timu hiyo. Na baadhi ya wachambuzi wadau wa soka wakawa wanasema kwamba Feisal endapo angekuwa kwenye kikosi cha Yanga kuna baadhi ya mechi ambazo angeziamua, wanaona mechi zake kabisa ambazo inawezekana amekosekana Young Africans kupata ushindi wa sare au kupata ushindi hafifu au hata kupoteza kwenye baadhi ya mechi. Kwa hiyo Feisal alikuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha Yanga. Mchango ambao Feisal amekuwa nao kwenye kikosi cha Yanga unaona kwa pale Azam FC labda anaweza kwenda kuhamishia kutokana na vile ambavyo unavyomfahamu Feisal, aina ya uchezaji wake, kama atakuja na comeback nyingine tena. Lakini pia unaona nafasi yake kupata namba kwa pale Azam FC endapo dirisha la usajili kishafanya kazi yake na Feisal kurudi kwenye kiwango chake, kutokana na timu ya Azam pia kuwa na wachezaji wazuri, kuwa na wachezaji wenye kiwango kizuri, kutokana na Feisal pia anacheza nafasi ya kiungo, na pia tunafahamu baadhi ya viungo ambao wanacheza kwenye timu ya Azam FC. Matajiri wa Azam nafasi iko kwao hivi sasa. Unaona wapi kiwango cha Feisal? Unaona wapi ndoto ya Feisal kutoka Young Africans kwenda tena pale Azam FC? Maoni yako niachie hapo chini, itakuwa ni vizuri sana ukiniambia kuhusu hilo, lakini pia usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Kwenye Instagram, Facebook kote tunapatikana kama JR Mtita TV, na tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Pia ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye ambapo anamaliza masomo yake. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kama @SullivanProvostSchools. Kupitia website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Mimi naitwa Babu Ali, till next time. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.